Mimi naitwa Oscar Kisanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara, Kilimo na Watu wenye Viwanda nchini Tanzania. Kwa Kiingereza Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA. Kwa kifupi Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture ilianzishwa 1988. Kwa hiyo utagundua sasa hivi tuna muda takriban miaka 30 na zaidi tokea chemba hii ya wafanyabiashara wenye kilimo pamoja na viwanda kuanzishwa hapa nchini. Ina ofisi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, lakini vile vile ina ofisi katika wilaya zote karibia 121 ya Tanzania nzima. Kwa hiyo utagundua kabisa chemba ya wafanyabiashara wenye kilimo pamoja na viwanda imetawanyika, iko katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sisi tunashirikiana kwa ukaribu sana na chemba ya wafanyabiashara ambayo iko kule Zanzibar. Kwa sisi kwa pamoja kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa kushirikiana na wafanyabiashara kwa kuwaweka pamoja na kuhakikisha kwamba matatizo yao au changamoto wanazozipata tunazishughulikia na serikali ambayo inaiongoza inaendelea kufanya nao kazi kwa ukaribu. Lakini vile vile chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda pamoja na kilimo ya TCCIA, sisi ndo tunatoa cheti cha uhalisia. Ukitaka kusafirisha bidhaa zako zozote nje ya nchi, unakuja chemba na unapata hicho cheti kulingana na mzigo wako au unachotaka kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo tumeheshimika na serikali na ni taasisi pekee yake ambayo ndio inatoa cheti hicho cha uhalisia, yani certificate of origin. Tumeweza kushirikiana na serikali kupitia TRA na tuko pamoja kuhakikisha kwamba tuna facilitate, kizungu nasema tuna facilitate trade na investment katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na kwa sasa tunashukuru na tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha na kuweka mazingira mazuri katika kuhakikisha biashara inafanya na inafanyika ndani pamoja na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wako watu wanasafirisha bidhaa mbalimbali katika soko la AGOA, wanasafirisha katika soko la Afrika Mashariki, lakini tunasafirisha katika soko la China, lakini tunasafirisha katika soko la India, na sasa hivi liko soko kubwa hili linaitwa African Continental Free Trade Area, ambapo kuna asilimia au idadi ya watu ambao katika bara hili ni bilioni 1 na milioni 600. Utaweza kugundua tukiweza kulichangamkia fursa soko hili, sisi tunapoelekea Tanzania tutafanya biashara, tutakuza uchumi ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile tutahakikisha kwamba tunaongeza ile inaitwa tax base. Watu wataendelea kutoa kodi na kuhakikisha kwamba tunafurahia katika soko hili huru la barani Afrika. Nikija sasa kwa upande wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa, hiyo haina kipingamizi. Kwanza tunashukuru kwa kutuunganisha, kutuweka pamoja. Mtu anatoka kusini, mwingine anatoka kaskazini, alituunganisha, na katika kutuunganisha kule tukafanikiwa, tunaongea lugha yetu ya Kiswahili na sasa hivi inaanza kuzungumzwa na inatoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere sisi ni icon wetu, ni mtu ambaye amelitendea mambo makubwa sana taifa letu la Tanzania. Ni kweli kuna changamoto zilizopo ambazo zilikuwa enzi zake, lakini na sasa hivi changamoto ya umaskini tunagundua kabisa. Sasa hivi kumekuwa na tatizo la ajira hususan kwa vijana, na nchi yetu imekuwa ikiendelea kupambana kuhakikisha hili tatizo la ajira linashughulikiwa kikamilifu ili tuondokane na umaskini, ambapo Mwalimu Nyerere alikuwa anakemea na alikuwa anachukia sana tatizo hili la umaskini. Kwa hiyo serikali kupitia sekta binafsi ni muhimu sana sasa kushirikiana kati ya serikali na sekta binafsi kuweka mazingira mazuri watu waje kuwekeza. Tutagundua nchini kwetu kuna eneo kubwa la ardhi, tukilitumia vizuri tukaweza kuzalisha, sio tu kuzalisha tu, kuzalisha bidhaa bora ambazo zinaweza zikashindana na wenzetu nje, na hiyo bidhaa zikaenda kuuzika katika masoko ya kimataifa. Hakika hata hili swala la umaskini tunaweza tukapambana nalo na tukalipunguza kwa kiasi kikubwa, na vile vile hili swala la ajira kwa wenzetu. Enzi ya Mwalimu Nyerere tunagundua na tunaamini ya kwamba teknolojia ilikuwa ndo inaingia ingia bado, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu teknolojia imeenda juu. Tunaamini kwenye uwekezaji, kwenye investment, tukitumia ya makampuni mbalimbali yanayokuja, wao wanatuletea kwanza tatizo, wanakuja kutoa tatizo la inaitwa technology transfer, wanaleta teknolojia nchini kwetu, na vile vile wanakuja kutoa tatizo la ajira. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiendelea kushirikiana, umaskini kwa kiasi fulani kitapungua, lakini ajira pia kwa vijana wetu, especially sasa hivi kuna hawa vijana na wanawake, ni kundi ambalo linatakiwa liangaliwe, waweze kufanya biashara, waweze kupata kazi. Ukiweza kulicontrol na kuhakikisha wanawake na watoto na vijana wanapata ajira, Uchumi wa nchi unaenda kubwa na umaskini utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kweli Mwalimu Nyerere tunashukuru kwa hilo, na alikuwa anakemea umaskini, lakini sasa hivi nchi inavyokwenda tumeendelea kupunguza siku hadi siku. Sisi tuna aina ya wanachama, tuna wanachama nchi nzima, lakini wanachama tu wamekuwa katika makundi, wako wanachama wakubwa, lakini wako wanachama wa saizi ya kati na wanachama wadogo, au kwa Kiingereza wanaitwa SMEs. SMEs pamoja na women. Sisi tuna hilo dawati, tuna hicho kitengo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawainua wajasiriamali wadogo, wakina mama, kuhakikisha na wao wanafanya biashara katika nchi yao, na wao wanakuwa wanapata elimu jinsi ya kufanya biashara, ni jinsi gani unaweza kupata masoko. Tunapeleka elimu hizo kila wilaya, kila mkoa, tunakutana na wajasiriamali wadogo wadogo, wanawake na wakina mama, tunawapa mafunzo. Kwa mfano sasa hivi tunashirikiana na Trademark Africa, wanatupelekea elimu kwa wanachama wetu, inaitwa Public Private Dialogue. Unaenda unasikiliza changamoto zao, mna shida ya nini? Wengine wana tatizo la mitaji, wengine wana tatizo la masoko, wengine tu uelewa hata ni jinsi gani kuweza kukopesheka au kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sisi kama chemba ya wafanya biashara tuko nao karibu wajasiriamali, wanawake, watoto, kuhakikisha wanafanya biashara vizuri na wanaweza pia kucompete, yani kucompete katika soko la ndani na nje ya nchi. Na sasa hivi tunao members wengi, tunao wanachama kina mama wapo TCCIA, na nitoe wito waendelee kujiunga kwa sababu ukija huko wataendelea kupata hiyo elimu, wataweza kupata masoko, wanaweza kupata mitaji na kadhalika na kadhalika. Mwalimu Nyerere katika hilo ninampa kongole, aliweza kuhakikisha kwamba vitu vya ndani vitumike na Watanzania wenzake. Ndio maana kulikuwa kuna madini, kuna mambo ya utalii, kuna mambo ya kila aina aliyasimamia, na akasema rasilimali za ndani ziendelee kutumika ndani kwa manufaa ya Watanzania. Na katika hilo aliliangalia kwa jicho la pili na kuhakikisha kwamba madini, sijui chochote ambacho kiko ndani tunakitumia kwa manufaa yetu. Kwa hiyo ni serikali hata ya sasa hivi na zilizopita zimekuwa likisimamia hilo, vitu vyote vilivyomo ndani vinaendelea kutumika kwa manufaa yake. Zipo changamoto za hapa na pale zinazotokea, kwa mfano masuala ya rushwa, kwa mfano masuala ya ufisadi, imeendelea kushughulikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha hata mali zilizopo ndani ya nchi hazitoroshwi nje ya nchi. Tumeona uongozi uliopo na uliopita zamani, madini yalikuwa yanadhibitiwa, sasa yasitoroke, yaendelee kutumika hapa. Tunaishukuru Wizara ya Madini, imeendelea kuweka utaratibu mzuri wa kuweza kuuza madini hapa nchini na hata ukiyapeleka nje ya nchi yanaendelea kuuzwa kwa kiwango kikubwa kwa usimamizi wa serikali. Utaweza kugundua tulikuwa tuna changamoto, watu wanadhani madini ya Tanzanite yanatoka Kenya, kumbe madini hayo yanatoka Tanzania chini ya pale Mererani Arusha. Kwa hiyo serikali imeendelea kuhakikisha inaliangalia hili, na hata ukihakikisha hata hivi vivutio, mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama za Serengeti, zote rasilimali hizo zinaendelea kutumika kwa manufaa ya Watanzania wote. Na kiukweli kabisa Mwalimu Nyerere alisimamia hili, na naomba naziona serikali za sasa hivi zinaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba tunafaidika wote na kuondoa sasa ile dhana ya kusema kwamba ionekane kati ya wale walichonacho sana na wale ambao hawana sana. Lile gap hilo sasa hivi limeanza kuhakikisha kwamba linakuwa linatatuliwa, kuhakikisha watu wote wanafaidika na mali na rasilimali zao kama nchi.